Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Na leo nitakwenda kufundisha habari ya sadaka 12. Andika sadaka 12 za kufungua malango na milango kimadhabahu. Andiko letu la kwanza linatoka kitabu cha Zekaria sura ile ya kwanza. Kabla sijakupeleka kwenye kitabu, nikupe utangulizi kidogo. Zekaria sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Biblia inasema, katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilinijia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii, na kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu. Mstari wa 17, piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu ya kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena. Miji yangu ya kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena. Na ye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Tuombe. Bwana, neno lako ni kweli na ni amina. Mwezi wa 8 Bwana umesema watu hawa watakaa kwenye miji ya kufanikiwa na malango yao yatafanikiwa, yataenea huko na huko tena. Wale waliopoteza direction unawarudisha kwenye direction. Wale waliopoteza uchumi utawarudishia uchumi. Wale waliopoteza ndoa utawarudishia ndoa. Wale waliopoteza baraka za rohoni kihuduma utawarejeshea vipawa na karama zao. Bwana, mwezi wa 8 tunalifungua lango la mafanikio tena na tena kwa ajili yetu. E Mungu funguaye, tunakuita kwenye malango yetu, tunakuomba Bwana ukaonekane. Katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amina. Mpe Bwana makofi. Nisikilize mtu wa Mungu, kabla hatujaziendea sadaka 12, lazima tuelewe kwamba kuna malango na milango kwenye maisha yetu.
Kwa mwezi uliopita nilifundisha kwenye lango lako yuko nani. Hapa tunauona mwezi wa 8. Nabii Zekaria anainuliwa na Mungu awatie moyo wana wa Israeli. Wanakaribia kuondoka Babeli, wanarudi kwenda Yerusalemu. Watu wanaisubiria siku, lakini anawaambia mwezi wa 8 huu mrudieni Mungu. Anawaambia Bwana aliwakasirikia baba zenu, akawaondoa kwenye miliki, akawaondoa kwenye nchi ya ahadi, akawapeleka uhamishoni. Kama mnataka kurudi kwenye miji ya mafanikio, jambo la kwanza mrudie Mungu. Kwa nimesema waziwazi, ziko funguo 4, ziandike, ambazo zitakupeleka kwenye mafanikio kiroho na kiuchumi. Ufunguo wa kwanza unaitwa toba. Anasema mrudieni Bwana enyi watu wangu. Maana yake tubu na mwanze upya. Mithali 28:13. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Wale ambao tunataka twende kwenye lango la mafanikio, jambo la kwanza lazima tumrudie Mungu. Yeye afichaye dhambi hatafanikiwa. Tunapomrudia Bwana na kumwambia Bwana, hapa tumekosa, hatukwenda vizuri, Mungu anatufungulia milango na malango. Hakuna mtu wa Mungu atakayeingia kwenye lango hili kama hataanza kumrudia Bwana kiroho. Unapomwambia Baba, ninatengeneza na wewe, Yerusalemu hii yangu itajengwa, baraka zangu zitaonekana, lazima uanze na matengenezo. Kwenye lango lako yuko nani? Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema akusamee maovu yako. Bwana anawasamehe wale wanaomwambia Mungu tusamehe. Maisha ya funika funika achana nayo. Rudi mbele za Bwana kwa njia ya toba. Bwana aliwakasirikia baba zenu kwa sababu walikosa. Ndio Zekaria anawaambia wana wa Israeli. Hii ni malango ya kanisa, hii ni malango ya biashara, hii ni malango ya ndoa, liyafunguliwe. Lazima kwanza tumrudie Mungu kwa njia ya toba. Kwa hapa kwenye Zaburi 103 anasema akusamee. Unapotubu unasamehewa. Unapotubu unasamehewa. Lakini jambo la pili, unapotubu unaponywa magonjwa yako yote. Kuna watu wana magonjwa ni kwa sababu ya maroroso ya dhambi, ya uchafu walionao. Watu hawa walipomwacha Mungu aliwaacha. Kwa anasema akusamee dhambi zako zote, la pili akuponya magonjwa yako yote.
Kuna watu wanataka kupona lakini mioyo yao haijapona. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Hello. Naongea na kanisa, sema amina. Jambo la tatu anasema akomboa uhai wako na kaburi. Hutaki kufa, kataa dhambi. Mshahara wa dhambi ni kifo, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa wewe ukijiingiza kwenye maisha ya ulevi, maisha machafu, huwezi ukakwepa kifo. Kwa hili usife, jambo la msingi tubu. Nasema tubu. Narudia tena tubu. Narudia tena tubu. Tengeneza na Mungu. Lakini kuna watu wanataka wawekewe mikono, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa wanasema hakusamehe dhambi zako zote, hakuponya magonjwa yako yote, hakomboa uhai wako na kaburi. Jiulize kwenye lango lako kuna nani? Kama unataka ushibishwe mema, tubu. Kama unataka Bwana awe mfadhili wako, tubu. Ndivyo Zaburi 103 na mstari wa 3 hadi wa 5 anavyosema. Hello. Funguo wa pili, mkaribieni Mungu. Kama unataka Bwana afungue lango lako, usikae mbali na Mungu, mkaribie Mungu. Kuna watu wako mbali na Mungu. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Wewe unaitaka lango lako lifunguke, mkaribie Mungu. Isaya 55. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni Mungu maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na mrudie Bwana naye atamurehemu, na arejee kwa Mungu wetu, yeye atamsamehe kabisa. Sema amina, sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hili malango yako ya baraka, malango yako ya familia, malango yako ya utumishi, malango yako ya uzao wako yawe na baraka, lazima kumrudia Mungu. Kwa lazima tumrudie Mungu. Hakuna njia ya ujanja ujanja. Twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana tumerejea. Tenga muda wako kumtafuta Bwana kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya ndoa yako, irejeze kwa Bwana. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi daima. Maana yake unaporudi kwa Bwana, unapomtafuta Bwana, unapomkaribia Mungu ndani mwa maisha yako, yeye anafungua lango lako. Ufunguo wa tatu, yaombee malango yako. Mimi nafundisha kweli, una malango, kila familia ina malango. Niliwaeleza andiko letu la kukumbuka, Zaburi 115 mstari wa 10 hadi 11, anasema Mungu ametukumbuka. Bwana haubariki mlango wa Israeli, Bwana haubariki mlango wa Haruni, Bwana haubariki mlango wa mchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Wewe una mlango, mimi na mlango. Lakini lazima malango yako, tunasema malango ni fursa, fursa zako ziombee. Kwenye lango lako kuna nini? Zaburi 2:8. Zaburi 2:8.
Unaweza ukaenda kanisani unamtafuta mchungaji, lakini nataka uende kanisani umuone Mungu. Zaburi 2:8. Bwana anasema uniombe nami nitakupa mataifa, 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 mataifa na falme kuwa miliki yako. Wewe unayetaka kumiliki lazima umuombe Mungu akumilikishe. Wewe unayetaka kutawala umuombe Mungu akupe nguvu za kutawala. Wewe unayetaka kuinuka umuombe Mungu akupe nguvu za kuinuka. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Wewe unahitaji kutoka hapo ulipo, ombea malango yako. Unahitaji kuwa na maisha ya aina fulani, maisha ya utumishi fulani, omba Mungu kwenye malango yako. Yeremia 33 mstari wa 3, niite, niite, niite kwenye malango, niite kwenye ndoa, niite kwenye elimu, niite kwenye biashara, niite kwenye familia yako, niite nami nitakuitikia. Ukinyamaza wafa. Ita Mungu, ita Kristo kwa ajili ya watoto wako. Ita Bwana kwa ajili ya ndoa yako. Ita Bwana kwa ajili ya familia yako. Unapoita Mungu ataitika. Na jioni ya leo kwenye ibada ya leo, yuko Mungu anakuja kwenye malango yako. Inawezekana kwenye malango yako watu waliita mabaya, watu waliita ufukara, watu waliita kifo. Leo ita Bwana, mwambie Baba, nakuita kwenye malango yangu, nakuita kwenye malango yangu, nakuita kwenye malango ya watoto wangu, naomba Mungu uonekane. Niite mama, wala usikilize maneno ya watu. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote. Uite Bwana ataitika. Muite Bwana atakusaidia. Muite Bwana atakupigania. Muite Bwana atakuinua, maadamu yeye yu karibu. Unataka kwenda kwenye mafanikio, anasema uniombe nami nitakupa. Kumbukumbu la Torati 8:18, Bwana anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri, kupata mafanikio, kupata baraka, kupata ustawi, kupata neema, kupata kunapatikana kwa Mungu. Kuna tofauti kati ya baraka na mafanikio. Baraka zinazaa mafanikio, lakini mafanikio hayazai baraka. Wako watu ambao wamefanikiwa lakini hawajabarikiwa. Lakini mimi nataka wewe leo upokee mbaraka wa Bwana utakao kukupeleka kwenye mafanikio, utakao kupeleka kwenye furaha, utakao kupeleka kwenye uzima milele, utakao kupeleka kwenye maisha bora hapa duniani na kule mbinguni. Yesu alitoa mfano wa Lazaro na tajiri. Lazaro alikuwa amebarikiwa, tajiri alikuwa amefanikiwa. Wote wakafa. Haleluya. Nasema wote wakafa. Walipokufa, walipofika kule kwa Bwana, Lazaro ana furaha, Lazaro anavuna, Lazaro anaimba. Yule tajiri alikuwa analia na kusaga meno kwa sababu utajiri wake hauko mbinguni. Kwa hapa ninapofundisha, ninafundisha baraka zinazompeleka mtu kwenye fanikio zinapatikana kwa Mungu, sio nje ya Mungu. Sema amina kwa nguvu. Wako watu ambao wamefanikiwa hawajabarikiwa. Wewe umebarikiwa, lakini baraka zako lazima zitokane na Mungu kwa procedure. Kwa usije ukajilinganisha na wale. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kuna hawa, kuna wale, kuna sisi. Kwa hapa ninachokifundisha, sitaki urukie, udandie. Nataka uelewe kwamba hautafunguliwa bila kubisha kwenye mlango. Hodi yako ya kwanza ni toba. Hodi yako ya pili ni kumkaribia Mungu.
Hodi yako ya tatu ni maombi. Yesu anasema yeye atakayebisha kwenye mlango nitamfungulia. Huwezi kwenye mlango ukiwa na giza moyoni. Lazima uwe na odi yenye odi. Umwambie Bwana naja. Kwa hapa Zekaria anawaambia mrudieni Mungu ili miji ya mafanikio ijengwe huko na huko. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4. Mtu wa Mungu aliyebarikiwa anaitwa Yabes. Oh, Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Huyu kijana anaitwa Yabes. Kwenye maisha yake lango lake la baraka lilifungwa katika ulimwengu wa mwili. Lakini Biblia inasema Yabes alipomjua Mungu wa Israeli akamuomba Bwana. Akamwambia Bwana, fungua malango yangu. Na jioni ya leo mwambie Bwana afungue malango yako. Lango la watoto lifunguliwe. Lango la ndoa lifunguliwe. Lango la elimu lifunguliwe. Lango la huduma yako, kama unaelewa sema amina, lifunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima uombe. Yabes alipoomba Mungu alifungua. Yabes alipomlilia Bwana, Bwana alifungua. Na jioni ya leo Mungu akufungulie milango na malango. Ufunguo wa nne, achilia sadaka. Achilia sadaka za kufungua malango yako kiroho na kiuchumi. Wana wa Israeli, Samueli wa kwanza sura ile ya 7. Samueli wa kwanza sura ya 7 walitenda dhambi. Samueli wa kwanza ile sura ya 7 walitenda dhambi. Samueli wa kwanza ile sura ya 7 wana wa Israeli walitenda dhambi. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 8. Samueli tuanze mstari wa 5. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Mstari wa 6. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Na wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Kuna mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akamtwaa mwana kondoo mchanga sadaka, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethekari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha katika Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akasema, hata sasa Bwana ametusaidia. Sema amina. Hivyo Wafilisti wakashindwa, na leo wachawi watashindwa. Wasiingie tena ndani ya nyumba yako, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, wasiingie tena ndani ya nyumba yako, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Mstari wa 14. Na miji ile Wafilisti waliokuwa wameipokonya wa Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni Mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wao mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori, na huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka wa Betheli na Gilgali na Mispa. Akaamua Israeli mahali hapo tena. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka wa Rama, maana ndiyo ilikuwa nyumba yake, na ndiko alikoamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu. Kwa hapa nataka upate picha. Watu hawa kwa muda wa miaka 7 wamepigwa, wamegaragazwa na Wafilisti. Kitaka uelewe utasoma Samueli wa kwanza sura ya 4. Sanduku la Bwana linachukuliwa mikononi mwa Hofni na Finehasi wana wa Eli. Sanduku likaenda likaondoka Yerusalemu. Sanduku likaondoka katika Israeli likaenda Ashdodi kule. Baadaye Mungu alipojitetea, sanduku likarejeshwa katika mji mwingine. Watu wanalia kwa ajili ya mateso. Ndipo akamwendea Nabii Samueli wakamwambia, tuombee baba. Kama ambavyo wewe unaweza ukaja kwangu au ukaenda kwa mtumishi yote unataka maombi. Lakini watu hawa hawakutaka maombi tu. Wakasema tumefanya dhambi mbele za Mungu. Kwa tunaona hawa watu wanaanza na toba. Wanagundua makosa yao yaliyofanywa na baba zao yakasababisha sanduku la Bwana likaondoka. Sanduku la Bwana maana yake ni uwepo wa Mungu katikati ya watu. Sanduku la Bwana lilibeba presence of God. Sasa wewe jiulize, katika maisha yako una uwepo wa Mungu au una uwepo wa watu? Kuna watu ambao wamepoteza uwepo. Kweli unakwenda kanisani lakini huna uwepo. Unakwenda kwenye biashara huna uwepo wa Mungu. Unakwenda kwenye elimu huna uwepo wa Mungu. Leo uwepo wa Mungu urudi katikati yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshee uwepo wake. Sema amina. Kwa hawa watu hawakujificha. Wanamwambia mtu wa Mungu, tumefanya dhambi. Miaka 7 hii tumepata taabu. Samueli akasema kusanyikeni mbele za Bwana. Wanaenda Mispa. Biblia inasema mashehe wa Wafilisti waliposikia watu hawa wamegeuka wameanza kufanya ibada, wakasema twende tukapigane nao. Watu wanaomba, wanaona uadui wanasogea. Historia inaonyesha Wafilisti wamewapiga wana wa Israeli si mara moja, si mara mbili. Hapo wanashindaje? Hello. Inawezekana umeshindwa Januari, umeshindwa mwaka wa kwanza, umeshindwa Februari, umeshindwa mwaka wa pili, umeshindwa kwenye maisha yako. Leo nataka nikutie nguvu, ni siku yako ya ushindi. Bwana anasema kuna miji ya mafanikio lazima ijengwe. Wewe ambaye hujawahi kufanikiwa katika jambo lolote, leo jambo lako lilete mbele za Bwana, unakwenda kupenya kwa sababu baraka ya Bwana imeachiliwa juu yako. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Bahati mbaya unatembea na historia. Leo achana na historia ya zamani. Andika, achana na historia ya zamani. Uliwahi kushindwa, forget it. Uliwahi kupoteza, forget it. Usitembee na roho mchungaji, na roho ya kukataliwa. Leo pokea roho ya kukubalika. Kwa imani tunaendelea mbele. Kwa imani tunasimama. Hao watu wanatetemeka hata kabla vita haijaanza. Historia inawahukumu. Tutashinda kweli? Wanakwenda kwa Nabii Samueli, wanamwambia baba, utuombee. Hapa ndipo nitakapojikita.
Samueli, ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo wa sadaka akamweka madhabahuni. Samueli anaachilia sadaka ya kufungua malango ya ushindi. Andika, Samueli aliachilia sadaka ya kufungua malango ya ushindi. Kweli watu wametubu, kweli watu wamekusanyika, lakini lazima awaunganishe watu hawa na Mungu. Bwana asifiwe. Swali la kwanza, ikiwa malango yako yamefungwa ufanye nini? Ikiwa ndoa yake imefungwa ufanye nini? Ikiwa biashara yake imefungwa ifanye nini? Ikiwa huduma yake imefungwa ufanye nini? Ikiwa elimu yake imefungwa ufanye nini? Ikiwa maendeleo yako yamefungwa ya kiroho ufanye nini? Ni maswali ya kujiuliza. Kuna mchakato, kuna utaratibu ambao bahati mbaya wako watu wengine hawataki utaratibu. Anataka amke asubuhi, kabeba mimba, jioni kazaa. Haiwezekani. Miezi 9 ni lazima. Nasema miezi 9 ni lazima. Nasema miezi 9 ni lazima. Makofi ya shangwe na vigelegele. Nafundisha. Watu hawa wametubu, wamesema tumefanya dhambi. Wanasema tunarudi kwa Mungu, wakakusanyika Mispa, ni kurudi kule. Ujanja wakaacha, wakarudi Mispa, wakarudi madhabahuni. Lakini tunaona jambo la tatu, wanaomba, wanamwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, tunaomba utuombee. La nne hapo hapo tunaliona huyu anaachilia sadaka. Hapo ndipo napopata kamili. Akagundua hao watu kama kuomba, kama kutubu, kama kurejea kwa Bwana amerejea, hawana connection na mbingu kwa sababu hakuna sadaka. Kutoka 23 mstari wa 25 wa 15. Kutoka 23 mstari wa 15. Asionekane mtu yoyote mbele zangu mikono mitupu. Wewe unapomwendea Mungu kufungua malango yako, toba umefanya sawa, umemrudia Bwana sawa, unaomba sawa. La nne, lazima uachilie sadaka ili malango yako yafunguke. Lazima mwambie Baba, nimerejea, lango langu limefungwa, nitalifunguaje? Nitalifunguaje? Zaburi 20 mstari wa 3 na 4. Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari dhabihu zako, ndipo Bwana akujalie haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako inabebwa ndani mwa maombi na ndani mwa sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 10. Tunaona Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kornelio na nyumba yake, malango yao yalifunguka kwa sababu waliachilia sadaka. Soma pale. Miti ya kufanikiwa huko na huko inakwenda kuwafungukia watu. Lakini nani atakayefungua malango? Kwa sadaka ya kwanza ni sadaka inayonena.
Sadaka hii aliitoa Abili, Waebrania 11 mstari wa 4, inanena mema, inanena mema, inanena marangoni, inanena kwenye ndoa, inanena kwenye marango, rango la elimu, kuna sadaka inayonena. Samueli anatoa sadaka inayonena. Habili anatoa sadaka inayonena, anamwambia Bwana, watu wao siwaache. Wakati akitoa sadaka, Samueli anaongea, anasema, tumesoma pale. Hebu angalia vizuri. Turudi Samueli wa kwanza sura ya 7. Uone alipokuwa anatoa sadaka alikuwa kimya. Wa 9. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka kuteketezwa mzima. Samueli akamulilia Bwana. Wakati anatoa sadaka anaomba, anaita mkono wa msaada, anamwambia Bwana, hatuna wa kutusaidia, wewe peke yako ndiye Mungu wa msaada. Tunamuona Ebeneza anashuka, na jioni ya leo yuko Ebeneza kwa ajili yako. Inawezekana umekosa msaada huko na kule kwenye maisha yako. Leo Yesu afanyike msaada. Leo Yesu afanyike msaada. Leo Yesu akusaidie. Wewe uliyekwama, wewe uliyepoteza, wewe uliyepigwa, wewe uliyerushwa chini, wewe unayeumwa, leo omba msaada utokao kwa Bwana. Samueli akaomba msaada. Wale aliokuwa nao, hata kama angewapa silaha wasingeweza kupigana, walishaogopa. Akamwambia Bwana, watu hao wamekurudia, lakini hawana nguvu ya kupigana. No confidence. Kuna watu wanakwenda mbele za Bwana, wanaomba, lakini hawana ujasiri wa kimungu. Akimwona paka, maombi yanaondoka. Akisikia mchanga kwenye dari, maombi yanahama, anaondoka kwenye focus ya kuomba, anaanza kukemea paka. Kumbe paka alikuwa anapita tu. Mwambie jirani yako, usiondoke kwenye lengo. Nataka nisikie sauti, usiondoke kwenye lengo. Baki kwenye lengo. Bwana asifiwe. Lengo lako ni nini? Watakwambia hapa upiti, waambie by power, by force, mimi napita kwa jina la Yesu, napita kwa jina la Yesu, navuka kwa jina la Yesu, naendelea mbele. Wenye haki ni majasiri kama simba. Wewe uliye wa imani uwe jasiri, usiogope vya kuogopesha. Haleluya. Watu hawana nguvu za kupigana, lakini wanataka maombi. Sadaka ilipoachiliwa, mbingu zikafunguka. Kwa mwezi wa 8, toa sadaka zako za kufungua malango ya mbingu yaachiliwe. Bwana asifiwe. Unapoachilia sadaka kwenye malango, nilieleza nikasema sadaka hii sio sadaka inayotokana na kingine, inatokana na utangulizi wa kule unakoelekea. Determination, unaelekea wapi? Ina determine. Bwana asifiwe sana. Kwa tuna sadaka za namna hiyo ambazo tunataka Mungu aonekane. Nimeandika nikasema Waebrania 11 kuna sadaka inayonena mstari wa 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, na kwa hiyo anashuhudiwa kuwa na haki. Mungu akaishuhudia sadaka zake, kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Nimeandika nikasema sadaka hii ni sadaka itolewayo kwa imani kwa lengo maalumu katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ni sadaka inayobeba maisha ya ubora wa mtu mbele za Bwana. Habili alitoa sadaka kwa imani, akafungua malango ya mbingu, akafungua malango ya nchi kwa ajili yake. Ingawa Habili amekufa, sadaka zake zingali bado zikinena. Mama, baba, una familia, Wewe ni dada una familia, wewe ni kijana utakuwa na familia. Maisha ya mbele, maisha ya mbele, maisha ya mbele unayatengeneza sasa. Nikuulize, unaelekea wapi? Kule unakokuelekea kuandae leo. Ukisubiri ufike kule unakoenda ndipo utoe sadaka, umechelewa. Samueli angesema tupigane bila kutoa sadaka, wasingemuona Ebeneza. Ebeneza alishuka kabla vita vijaanza. Walitoa sadaka kabla ya vita, wakaenda wakapigana, wakarudisha miji yao, wakarudisha miji yao, wakarudisha miji yao, wakarudisha heshima yao, wakarudisha ndoa zao, wakarudisha watoto wao, wakarudisha vyeo vyao. Na jioni ya leo tutapigana kurudisha vile ambavyo tumenyang'anywa na maadui, mji kwa mji, heshima kwa heshima, boma kwa boma, mtaa kwa mtaa, tutarudisha. Hampo, hampo, nasema haupo. Mwenye imani aseme amina kubwa. Umepokonywa nini? Andika, je, nimepokonywa nini kwenye maisha yangu? Kupokonywa, kujipokonywa. Kuna vitu umenyang'anywa. Kwenye ndoa umenyang'anywa, kwenye huduma umenyang'anywa, kwenye biashara umenyang'anywa, kwenye elimu umenyang'anywa. Leo uvirudishe tena kwa jina la Yesu. Lakini njia ya kurudisha vile ulivyonyang'anywa ni katika jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu aliye hai. Ukimuomba yeye atarudisha, ukimuomba atakurejeshea. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Swali usipojiuliza utabaki unaangalia watu, unaona wengine, endelea kuangalia mpaka atokomee. Lakini mwangalie Yesu na ya kwako. Huyu ana ya kwake na wewe una ya kwako. Ya kwako leo yajulikane wazi mbele za Bwana. Mwambie Bwana, leo nimekuja kwako, ninataka kirudi kile nilichonyang'anywa. Uliyenyang'anywa watoto, pokea watoto wako. Uliyenyang'anywa utumishi, pokea utumishi wako. Uliyenyang'anywa heshima, pokea heshima yako. Iko marangoni. Unapoachilia sadaka katika madhabahu kwa lengo maalum, Mungu atakuacha. Nimetaja vitu vinne. Nimeanza na toba. Nimeanza na kumrudia Bwana, kumtafuta Bwana. La pili. La tatu nimesema maombi. La nne uachilie sadaka. Kwa hapa Samueli wa kwanza sura ya 7 ina hayo mambo manne. Yote yapo. Walianza na toba. Haleluya. Wakakusanyika Mispa. Haleluya. Hapa Samueli anatoa sadaka. Sadaka inayotangulia kule unakokwenda, kule unakokwenda. Usipofungua lango la kule unakokwenda litafungwa. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Anania na Safira, walifunga lango lao. Twende Matendo ya Mitume sura ya 5. Fungua Biblia Matendo ya Mitume sura ya 5, uangalie Anania na Safira. Watumishi wa Mungu hawa walikuwa wameokoka, lakini walifunga lango lao kwa sababu ya kutokujali. Anania na Safira wanajulikana. Nataka utulize kichwa chako na moyo wako. Sitaki mwezi wa 8 tupite bila bila. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukamwambia uongo, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu?
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Sema akafa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliposikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni. Ipo mlangoni. Sema ipo mlangoni. Je, kwenye mlango wako yuko nani? Nao watakuchukua nje wewe nawe. Mstari wa 10, mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliowasikia haya. Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Hapa unakiona kifo kwenye mlango. Mtumishi wa Mungu Anania, mtumishi wa Mungu Safira, walikuwa wameogopa. Bwana anataka wafungulie mlango mwingine wa kwenda ngazi nyingine, level nyingine kiutumishi. Wakajaribiwa. Tunaona wanabeba sadaka kiujanja ujanja. Bwana anawaambia achia sadaka hii, wanazuia. Vipo sadaka Mungu anaweza kuamuru usitoe, wala sio zaka, wala sio shukrani, wala sio malimbuko, lakini ni sadaka Mungu anaitaka toka kwako. Hiyo ndio nayoongelea. Siongelei sadaka ambazo unaziweka kwenye mpangilio wa kila mwezi, wa kila wiki, achana nazo. Sadaka ambayo Mungu anakusemesha ndio hii ya Anania na Safira. Hii haikuwa zaka wala shukrani. Bwana aliwasemesha watoe uwanja. Bwana aliwasemesha watoe kitu cha thamani kinaitwa mali yenye thamani. Bwana anaisemesha familia hii, anasema toeni sadaka hii. Wakasimama mbele za Bwana wakasema tunatoa uwanja wetu. Akamwambia nendeni mkauze. Wakaenda kuuza, jaribu likaingia. Bwana anaweza kukusemesha wewe ufanye kitu fulani, labda ujenge kanisa, labda ufanye kitu fulani, labda ufanye kitu fulani, huko uliko, huko unakosali, huko, lakini wewe ukagoma. Kwa hili marango ya mafanikio yaweze kufunguka mbele ya mtu, lazima mtu awe na utii. Utii, obedience. Wewe kwenye sikio lako unasikia nini? Usianze kujishauri kuhusu mambo ya Mungu. Bwana amesema mwanangu nifanyie hivyo, unajishauri malangoni mwako. Wengi tumechelewesha baraka. Huyu jamaa akawa mgumu, akawaza biashara atengeneze faida, akawaza mitaji akazalishe, kumbe sio za kuzalisha hizi. Bwana akikwambia achilia sadaka, ukaichukua hiyo sadaka, baada ya kuileta kwa Bwana wako ukaipeleka kwenye biashara, haiwezi kuzaa, itakufa tu.
Watu wengi kwenye maisha tumepata hasara kwa sababu tulipoambiwa tufanye hivi tukafanya vingine. Je, wewe Mungu anakusemesha nini kwa habari ya kazi yake? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hawa ndugu yangu Anania na Safira hawakupanda. Wakaambiana na mke wake tupeleke robo, nyingine wakaficha. Lakini kuitafuta dhambi ya Anania na Safira sio uzinzi, sio ulevi, ni dhambi ya kukosa utii. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Bwana anasema mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kuna maneno pale mazuri, sio kusikia tu. Kama kusikia, kuna watu wanasikia hata sasa wanasikia. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuitunza, kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujiria na kupata usikiapo, usikiapo, usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wako wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa nyama wako, na mifugo yako, na maongo ya ng'ombe wako, na kondoo wako. Litabarikiwa kapu lako, litabarikiwa na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini utawakimbiza kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako kati ya gara zako, na mambo yote, na mambo yote, na mambo yote, na mambo yote, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Mambo yote, ili mambo yote yawe katika hali ya mafanikio, lazima uwe na utii. Si kama unanielewa? Sijui kama unaelewa. Ukikosa utii utaharibikiwa. Kwa hawa wanaamriwa wafanye, wakafanya vice versa, matokeo yake wakafa. Kuna ndoa zimekufa kwa sababu ya vice versa. Kuna biashara zimekufa kwa sababu ya vice versa. Bwana alikwambia mwanangu fanya hivi, wewe ukafanya vingine. Mungu anakuambia simama, wewe unatembea. Una utii. Kumtii Mungu ni jambo gumu. Nataka nikupe mfano mmoja wa ajabu sana. Mungu anaposema na wewe usijichanganye. Usipoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ukafanya sawasawa na Mungu anavyokuagiza. Neno la Mungu lina maagizo. Ndio maana tumeanza na mambo manne. La nne hili tunaiwekea mkazo. Kwa nini? Kwa sababu hapa pana shida. Dhambi una, lakini maagizo ya Mungu yamekushinda. Kuna vitu vingine Mungu anakuambia fanya, ufanye, utajiletea magonjwa. Kinyume cha baraka ni laana. Kwa hapa tunamuona ndugu yetu Anania akafa. Kuna ndoa zilizokufa, kuna biashara zimekufa, kuna huduma zimekufa, kuna utumishi umekufa, kuna vipawa vimekufa, kuna maisha ya watu wa Mungu yamekufa. Lazima uangalie wapi ulipoanguka ukafa. Kuna kitu Mungu amekusemesha, fanya. Kuna kitu Mungu amekusemesha, fanya.
Kwenye lango lako usilete mauti. Anania na Safira mke wake wakaleta mauti, wakafa. Kwa nini? Kwa sababu hawakutii sauti ya Mungu. Kwenye lango la biashara yako usilete hasara. Bwana anasema nitakuwa mlinzi kwao wanaoniheshimu. Zaburi 28:11. Bwana anasema nitakuwa mfadhili kwa yeye anayefadhili. Bwana hawezi kuwa fadhili kwako kama wewe haufadhili. Kwa nataka uisikie sauti ya Bwana Mungu. Bwana atakalosema mwezi wa 8 kalifanye. Ndio turning point yako. Wewe unayetaka kuondoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna utaratibu wake. Kila hatua utakayoiendea kuna utukufu. Kila hatua utakayoendea kuna mpenyo. Usipovuka lango la kwanza, uvuki lango la pili. Usipovuka lango la pili, uvuki lango la tatu. Usipovuka lango la tatu, hutavuka lango la nne. Matendo ya Mitume 12. Petro alikaa gerezani. Petro alikaa gerezani. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Walimwekea marindo manne yenye askari wanne wanne, jumla askari 16 wanamlinda mtu mmoja. Na hayo marindo manne nimenitangaza. Lindo la kwanza, toba. Afichaye dhambi hatafanikiwa. Kwa wewe ukijifanya kwa sababu ni Mkristo, unasali kanisa fulani, ukakataa kupeleleza moyo wako, uvuki. Kuna lindo, dhambi inayokuzengea. Dhambi hiyo ilimzuia Kaini asivuke kwenda hatua nyingine, akamuua mdogo wake. Mwanzo sura ya 4. Andika Mwanzo sura ya 4. Dhambi ilimzuia Kaini. Bwana anamwambia Kaini, dhambi hii inakuotea malangoni. Kwenye malango yako kuna nini? Wamekuwekea uongo, wamekuwekea ulevi, wamekuwekea zinaa, wamekuwekea kiburi, wamekuwekea majivuno, uvuki. Wameweka walinzi wanne pale. Kweli huyu alitubu, lakini asivuke. Wanaweka lindo. Tabia zile za zamani ambazo ulizikimbia ukatubu zinakurudia. Wakamweka Petro lindo la pili, akasema hapa akivuka, akitubu tu, akaacha yote mawazo mabaya, fikira mbaya, kiburi, sijui nini, vyote vile. Tunamsubiri hapa lindo la pili, lindo la pili asimtafute Mungu, asitenge muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia vizuri, nisikilize. Petro aliwekewa malindo manne. Soma pale Matendo ya Mitume 12. Kwa lindo maana yake ni kitu kinachowekwa kukuzuia usipite langoni. Kwa lindo la kwanza analowekewa Mkristo ni dhambi. Biblia inasema wote tumefanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ikawa wana wa Mungu walipojihuzunisha mbele za Bwana, shetani naye akajihuzunisha. Unafikiri shetani nyoka? Mawazo machafu, kiburi cha uzima, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya fedha. Unaweza ukaokoka lakini una tamaa ya mwili. Unaweza ukaokoka lakini una tamaa ya fedha. Unaweza ukaokoka lakini una kiburi. Unaweza ukawa umeokoka lakini una matatizo yako yanakusonga songa. Wanaweka beria, ukijaribu kunyosha mkono unashangaa mawazo yako kimara kwa dada Halima. Umeokoka una magirlfriend, umeokoka una maboyfriend kwenye simu, unatafakari nao neno la Bwana. Hizo ni dhambi zikuzongaza upesi. Bwana anakuambia angamiza vyote vya shetani. Wewe unambakiza Agagi, labda atanioa, nitamvuta aokoke. No, no, no. Nasema no, no, no. Zaburi ya 50 kasome. Asema mwenye haki wewe, una nini wewe kulitangaza jina langu? Ulipomwona mwizi ukawa rafiki naye, mzinzi ukawa rafiki naye, muovu ukawa rafiki naye. Hapana. Wakaweka lindo la pili limlinde Petro asitoke. Nimesema lindo la pili, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wewe unalala siku kucha, una chati, huna muda wa kuomba, utengi muda wa kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mkaribieni Mungu maadamu yu karibu. Lini umetenga muda wa kufunga? Siku 7 tangu Jumatatu mpaka Jumapili, wewe huna muda wa kuomba, uko busy for nothing. Mkristo anayekwenda mbinguni lazima atenge muda wa kusoma neno. Neno. Kama unakunywa chai, kunywa na neno la chai. Kama unakula chakula cha mchana, kula na neno la mchana. Kama unakula chakula cha usiku, kula neno la usiku. Soma Biblia. Lakini Biblia yako wewe iko chini ya kitanda huko, inakula mavumbi. Wanaweka uzito asimtafute Mungu, analala. Kumtafuta Mungu kuna mambo mengi. Kutenga muda kwenye maisha yako. Una siku 7, tenga muda wa ibada. Tenga muda wa kumuomba Mungu. Una masaa 24. Fungu la 10 la masaa 24 ni ngapi? 10% ya muda huo itumie. Soma neno. Mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako. Tafakari. Bidii ulio nayo kutafuta fedha na bidii ulio nayo kumtafuta Mungu haina equivalent, haina ratio. Wewe angalia unavyochakalika kufukuza hela. Ukiambiwa zinapatikana kwenye mkaa, uko tayari kwenda polini. Zinapatikana kwenye madini, utaenda kuchimba. Zinapatikana baharini, utaenda kuvua. Zinapatikana kwenye kilimo, utalima. Zinapatikana kwenye kujenga majumba, utajenga. Ili mradi umeambiwa kuna hela. Nami nakwambia Mungu ni yote ndani ya yote. Ukimpata Mungu umepata vyote. Angalia bidii unayoweka, umejishibisha nini? Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Tulikuwa tunaimba zamani wenzetu. Mahangaiko ya kila siku yasikuondolee Mungu. Narudia tena, mahangaiko ya kila siku yasikuondolee Mungu. Kuna masaa 24 unayatumiaje kumtafuta Mungu? Gawa muda wa kazi, gawa muda wa Mungu, gawa na muda wa kupumzika.
Lakini muda wa kazi unaopata na muda wa kupumzika unaopata, muda wa Mungu zero. Haiwezekani. Tunakwenda mbinguni wanangu. Duniani sisi ni wapitaji na wasafiri. Lazima tujirishe kwa kadiri ya neema ya Mungu. Wataweka lindo, uwe bize. Ubize ulionao hutaenda nao mbinguni.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.